Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Kwa mara nyingine tena jioni ya leo, naomba tuungane kulitafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 kuanzia fungu la 21 hadi 28. Na sijui kwamba litakuwa na kichwa gani. Asubuhi nishakwambia ya kwamba ikiwa mhubiri hajaweka kichwa cha somo na wewe weka cha kwako, bora amekupatia fungu, huna haja ya kukwazika. Nitasoma sasa Mathayo 15 na fungu la 21 kwenda hadi 28. Neno la Mungu linasema Yesu akaondoka huko. Safari hii asubuhi aliondoka kule, jioni hii nayo anaondoka. Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni. Je, Biblia yako inasema hivyo? Ndiyo. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi. Binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea, wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Ikiwa unafuatilia matukio haya ya visa vya Yesu vya uponyaji, utagundua ya kwamba mara nyingi wanafunzi wa Yesu wamekuwa kana kwamba ni vikwazo kwa wale ambao wanahitaji huduma ya Yesu. Katika kisa cha asubuhi tuliona kipofu alivyopaza sauti yake kuhitaji msaada wa Yesu, lakini waliomtangulia wakamkemea. Bali huruma za Yesu, Yesu akasimama akaagizwa aletwe kwake. Katika sura hii ya 15 juu ya huyu mwanamke ambaye kwa kweli hata jina lake halifahamiki, ila anajulikana kama mwanamke Mkananayo. Tabia ile ile iliyoonekana katika kisa cha kipofu muombaji inaonekana hapa tena. Yesu ametoka ameenda zake, safari hii amepita upande wa Tiro na Sidoni. Na hatimaye huyu mwanamke Mkananayo wa mipaka ile, wa eneo lile, anasikia ya kwamba Yesu anapita, na yeye kama kipofu alivyofanya, mwanamke anapaza sauti yake akiomba kurehemiwa, akiomba rehema kutoka kwa Bwana mwana wa Daudi. Na anapopiga kelele hizo, hapa wanafunzi wanamwendea Yesu. Wanamwambia Yesu, sikiliza, achana na huyu bwana, achana naye, achana naye. Maana hata hivyo anafanya kelele. Nilikwambia asubuhi ya kwamba moja ya njia walizozitumia walimu wa sheria kufundisha wanafunzi wao ni kuzungumza wanapokuwa safarini. Wanatembea, wanaenda huko wanakoenda, Yesu anatoa mafundisho. Na hivyo masikio ya kila mmoja pamoja na wale waliokuwa wakiandamana na wanafunzi yalikuwa yako wazi kutaka kusikia kile ambacho Yesu alikuwa anazungumza.
Na hapa tunaona huyu mwanamke anakuja kwa sauti ya kuhitaji huruma na rehema zake Yesu. Mbali ya kwamba wanafunzi wanamwambia Yesu achana naye usimsikilize. Lakini angalia kama umegundua, wala Yesu mwenyewe naye, Biblia inasema wala yeye hakumjibu neno huyo Yesu. Mwanamke anaita lakini Yesu hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea. Wanamwendea huyu Yesu ni kana kwamba kumshawishi, kumwambia mwalimu, sikiliza, achana na mwanamke huyu. Hata hivyo ungejua tabia yake jinsi ilivyo, wala usingethubutu hata kumsikiliza. Wapendwa, katika kisa hiki Yesu anakutana na huyu mwanamke ambaye kwa kweli alikuwa amekata tamaa. Amekata tamaa mwanamke huyu kwa sababu yeye alikuwa anauguliwa na mtoto. Na mwanamke huyu ni mataifa. Unaposikia mataifa kwa lugha nyingine ni kwamba hakuwa Myahudi, hakuwa wa kabila ya upendeleo wa Yesu. Mwanamke huyu mataifa anaelezwa ukienda katika Injili ya Marko sura ya 7 fungu la 24 hadi 27 ya kwamba alikuwa ni Myunani. Huyu mwanamke alikuwa ni Myunani. Ni Myunani wa kabila ya Kisirofoinike. Ukienda katika fungu la 26 Marko sura ya 7 anatajwa ya kwamba ni wa kabila ya Kisirofoinike. Yeye alikuwa ni mchanganyiko, alikuwa ni chotara mwanamke huyu. Chotara, mchanganyiko wa Myunani na Msirofoinike. Hakuwa Myahudi wala hakuwa wa kabila ile ambayo ilistahili kuupata upendeleo wa Yesu. Na kwa namna fulani mimi huyu mwanamke ninamuita jasiri. Kwa namna fulani mwanamke huyu jasiri, yeye aliishi kama mlea pweke, single parent, aliishi kama mlea pweke. Kwa lugha nyingine ni kwamba hakuwa na mume, hakuwa na mume. Na leo wapo walea pweke wa namna mbalimbali. Kuna walea pweke wa kujitakia, lakini kuna walea pweke ambao wamelazimishwa na mazingira. Leo wapo walea pweke wa namna mbalimbali, kama nilivyosema, wengine wamelazimishwa na mazingira, kwa mfano wajane au wagane. Wengine ni walea pweke kwa sababu ya kutelekezwa. Waume zao walinyanyuka tu wakaondoka wakaenda, waume zao waliondoka tu au wake zao waliondoka tu. Lakini wengine ni walea pweke kwa kipawa, waseja ambao hawawezi kuoa. Sio kila mwanamume anaweza kuoa, wanaitwa walea pweke. Wanaweza wasiwe na watoto, lakini basi wana kipawa hicho cha kuishi peke yao. Lakini walea pweke wengine ni wa kujitakia. Na huyu mwanamke anayezungumzwa habari zake hapa alikuwa ni wa aina hii, alikuwa ni mlea pweke wa kujitakia. Aliamua kupata mtoto nje ya ndoa, nje ya ndoa. Ndivyo ambavyo chunguzi na tafiti, commentaries za fungu hili zinavyosema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na mtoto lakini hakuwa na mme wa kudumu. Sijui ya kwamba yeye alikuwa na wangapi, ni tofauti na yule wa Yohana sura ya 4 ambaye yeye alishakuwa na watano na sasa anapokutana na Yesu kisimani alikuwa na wasita. Huyu ni tofauti. Alikuwa na mtoto lakini haijaelezwa ya kwamba alipita kwa wanaume wangapi hata akawa na huyu mtoto. Sasa binti yake akaugua. Binti akaugua. Binti akaugua ugonjwa ambao kwa kweli ulimtesa sana huyu mama. Kama mama alivyo na upendo, tumeona asubuhi akina mama walivyo na upendo, akagharimiwa kila kitu kwa ajili ya matibabu ya mtoto wake. Unajua ukiuguliwa, sijui ni akiba gani ambayo hutaitoa ambayo umeiweka kwenye kibubu, utaitoa tu. Akawa amegharimiwa kila kitu, na inavyoonekana hata yawezekana alikuwa ameshaenda kwa waganga wa kienyeji wa makabila ya kwao kule, maana yeye hakuwa wa kabila inayomcha Mungu. Na hatimaye sasa wenzake wakaanza kushangilia. Yeye anapouguliwa watu wengine wanashangilia. Akina mama wengine mwambia ngoja ipate joto ya jiwe. Aliyemwambia awe na mtoto bila ya kuwa na mume ni nani? Ngoja ipate joto ya jiwe. Na hata hawakuelewa sababu ya kwa nini mama huyu mtoto anaugua. Na hivi wapendwa, ndivyo ilivyo. Unajua sio kila mmoja anajua shida yako. Wakati mwingine utalaumiwa na mtu ambaye hata hajui tatizo lako limesababishwa na nini. Yaani hata haelewi ya kwamba shida yako imetokana na nini. Lakini utakuta yeye ataanza kushambulia unapoteseka. Nimesema ya kwamba ndivyo ilivyo hata leo. Wapo watu wengi ambao hata hawajui ya kwamba shida yako imetokana na nini, wao wataanza kushangilia unapoteseka. Ukiugua, ukipata shida, ukiachwa na mume wako, ukikosa mchumba, utaanza kusikia wakisema ya kwamba hata hivi alikuwa anaringa sana, wavulana walikuwa wanakuja alafu anajifanya yeye ni matawi ya wapi? Ya juu, yale kule ambayo yanaliwa na twiga tu. Sasa wamekimbia, hawapo tena. Mwanao akitiwa mimba. Unajua kuna wengine mtoto wako akipata mimba ya nje wanashangilia, ndio sio anajifanya ni mchungaji, ni mzee wa kanisa. Sasa kimeeleweka. Ukifukuzwa kazi, ukitumbuliwa kazini, wengine wanasema ndio. Sasa kimenuka, alikuwa anajifanya. Ukivaa misurupwete, unajua misurupwete? Misurupwete. Yaani alikuwa anajifanya sana. Ukipata ukimwi, ukipata corona, ukifeli masomo, biashara yako ikiharibika, wao wanafurahi na kushangilia. Watasema safi sana. Si alikuwa anajifanya, sasa kimeleweka, kimenuka. Ndio lugha ya sasa. Sasa kimefanya nini? Kimenuka. Na hivyo wapendwa, ndivyo ilivyo hata leo, ya kwamba kuna wakati unapoamua kufanya maamuzi fulani katika maisha, kuna watu ambao watakushambulia. Unapoamua kufanya maamuzi fulani magumu, maamuzi fulani magumu katika maisha yako, hata hawaelewi wengine kwa nini unafanya maamuzi hayo, wataanza kukushambulia na kukushangaa. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mwanamke. Mwanamke huyu sasa hana uchaguzi wala hana pesa. Pesa yote imeisha, hana namna, na mtoto yuko ndani anaumwa. Na hatimaye anasikia na anapata taarifa ya kwamba nabii wa pekee, nabii wa Kiyahudi, nabii ambaye anafanya miujiza mingi, nabii ambaye yeye ili akuponye hana haja kwanza ya kunena kwa lugha. Unajua leo kuna watu wengi ambao wanajiita ni manabii, alafu wana mbwembwe nyingi kweli, ili akuponye lazima aanze kwanza kunena kwa lugha. Shandara bosi bakuria bosi ngawana bosi bakusa bakunda mamusaita rama centro babresina yebo sina ndara, chukua raba zako nipe ndara zangu. Akasikia ya kwamba huyu nabii huyu ili akuponye yeye hana haja ya kuwa na henka mkononi. Maana leo ndio mtindo, lazima uwe na kitambaa. Na aliposikia juu ya huyu nabii wa Kiyahudi ambaye ili akuponye hana haja ya kunena lugha ambayo haieleweki, mwanamke huyu anaamua anakuja kwa Yesu. Naomba ukumbuke hili ya kwamba mama huyu wa Kisirofoinike alikuwa ameshajaribu kila namna ya matibabu kwa mtoto wake bila mafanikio. Ni kama yule mwanamke mwingine ambaye kwa muda wa miaka 12 amevuja damu, amegharimiwa gharama nyingi kwa matibabu wengi, lakini kwa kadiri alivyoenda kwa matibabu, kuwatembelea madaktari, ndivyo hali yake ilivyokuwa mbaya. Ni kama yule mwanamume mwingine ambaye amekaa pembeni mwa birika miaka 38 wala hakuna anayemjali. Maana alipokuwa akijitahidi kutaka kuingia ndani ya birika, Mtu mwingine, Biblia inasema, akawa amekwenda mbele yake. Na mwanamke huyu sasa anajipa moyo ya kwamba labda ngoja nijaribu mara hii tu. Pesa sina, hali ni mbaya, mtoto bado ni mgonjwa. Na sasa mwanamke anajipa moyo ya kwamba labda tu Yesu anaweza kuwa ni tofauti na wengine wote, na hatimaye anakuja kwake Yesu. Katika kisa hiki, wapendwa, tutaangalia mambo matatu kwa haraka kwa ajili ya muda ya kututia moyo juu ya utendaji wa Yesu. Katika kisa hiki mambo matatu ya muhimu. Tutaangalia jinsi alivyokatishwa tamaa huyu mwanamke. Lakini tutaangalia mbinu ya Mungu ya kutenda mambo, na mwisho tutaangalia juu ya jinsi ya Mungu anavyoponya magonjwa na mahitaji ya wale wanamjua. Sasa angalia, mwanamke amekuja. Sehemu ya kwanza, jinsi alivyokatishwa tamaa. Unajua, unaposoma utagundua mwanamke huyu kufika kwa Yesu inakuwa ni kana kwamba lazima apitie vikwazo kadhaa ili aweze kumfikia Yesu. Ilikuwa ni kana kwamba lazima aruke vihunzi fulani ili afike kwa Yesu. Mbali ya hali yake ya kimwili, vizuizi kadhaa ambavyo vinatishia kumvunja moyo vinajitokeza kwa mwanamke huyu anapokuja kwa Yesu. Na kama nilivyosema, kikwazo cha kwanza anapokuja kwa Yesu, amekuja anaomba msaada, lakini kikwazo cha kwanza Yesu anakataa kumjibu. Huyu ambaye alitegemea kabisa ya kwamba atapata msaada wake, kikwazo cha kwanza Yesu anakataa kumjibu huyu mwanamke. Yesu mwana wa Daudi unirehemu, kama ambavyo tumesoma, Yesu yeye hakumjibu nini? Neno. Lakini kikwazo cha pili, wanafunzi wa Yesu kwa kutojua wanadhani ukimya wa Yesu wa kutomjibu huyu mwanamke, sikiliza, ulikuwa ni kukataa ombi lake. Wao walidhani hivyo. Ukimya wa Yesu wa kutomjibu huyu mwanamke, hawa wanafunzi wanadhani ya kwamba ni shida ya Yesu. Yesu alikuwa anakataa kujibu ombi lake. Kwa hiyo wanajaribu kumtaka huyu mwanamke aondoke. Sijasoma mahali kwamba walienda kumshika aondoke, lakini walienda kumshawishi Yesu na kumwambia, sikiliza mwalimu, achana naye bwana. Achana naye, achana naye. Kwa hiyo wanamshawishi Yesu ya kwamba achane na mwanamke huyu, maana alikuwa anapiga kelele. Utagundua ya kwamba wote waliotafuta msaada wa Yesu, kama ambavyo tumesoma, kipofu alipaza sauti yake, japo alizuiliwa, lakini hakukubali yeyote asiyefahamu gharama ya upofu amzuie. Mwanamke huyu naye aliendelea kupiga kelele. Ndivyo ilivyo hata leo. Narudia tena, kuna wakati utadhani kana kwamba Yesu anakataa kujibu. Sijui kama umeshawahi kupitia kipindi cha namna hiyo. Kuna wakati katika maisha ya Ukristo na imani inakuwa kana kwamba Yesu hataki kujibu maombi yako. Kama ni kufunga, unafunga, unaomba, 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 lakini inakuwa kana kwamba Yesu haoni wala hasikii. Ndiyo, ni kana kwamba Yesu hayupo, ni kana kwamba hakusikii, masikio yake ni kiziwi. Wapendwa, habari njema, sikio la Bwana si zito hata lisiweze kusikia, wala mkono wake si mzito hata asiweze kuokoa. Ndiyo, ukienda katika Isaya 59 fungu la kwanza, asema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Katika Luka sura ya 11:9 ni Yesu aliyeahidi, anasema, nawaambia ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Hivi huyu aliyesema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona, je, anaweza asijibu maombi yako? Na katika msisitizo huo, jaribu kupiga picha. Umekuja kwa Yesu, uko mbele zake pamoja na vikwazo vingi ulivyovipitia, na hatimaye uko pale, alafu unamlilia Yesu akusaidie shida yako. Yesu anakuwa kana kwamba hakuoni, ni kana kwamba kama uko mbele yake anakuona, lakini unaonekana kana kwamba ni kiatu kilichochakaa fulani hivi.
Kikwazo hicho. Lakini hatimaye unaposoma Biblia utagundua baadaye Yesu anajiinua na anamtazama mwanamke huyu. Anapomtazama mwanamke huyu, unaweza ukaona kwa imani furaha aliyokuwa nayo sasa mwanamke, ya kwamba Yesu amemtazama. Furaha kiasi gani Yesu anapoinua kichwa chake na kumwangalia. Yesu anapoinua kichwa chake na kumtazama. Ndiyo, nadhani mwanamke huyu anakuwa sasa kwa makini naye anamwangalia Yesu, akitazamia ya kwamba atasikia jibu la uhakika kwa ombi lake. Bahati mbaya jibu analolitoa Yesu, baada ya kumwangalia, jibu analotoa Yesu halileti matumaini. Yesu, ukienda katika fungu la 24, Yesu anamwambia mwanamke huyu kwamba baraka zake zilikusudiwa kwa ajili ya Wayahudi tu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa nyumba, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa watu gani? Wa nyumba ya Israeli. Yesu amejiinua na kumtazama mwanamke, lakini jibu analolitoa ni la kukatisha tamaa, na kwamba kama kwamba hilo halitoshi kumkatisha tamaa vya kutosha, Yesu anamtamka huyu mwanamke kwamba yeye ni mbwa. Fungu la 26 akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kufanya nini? Na kuwatupia mbwa. Hey. Kwa lugha nyingine aliyokuwa anamwambia huyu mwanamke ni mbwa. Wachambuzi wa Biblia wanasema neno mbwa lililotumika hapa, wanasema ya kwamba Yesu alikuwa hamaanishi yule mbwa wa Kiafrika aliye na upele, maana kila kitu kilichonona ni cha kizungu. Leo ukiona jibwa kubwa ni la kizungu, ng'ombe mzuri ni wa kizungu, kila kitu kizuri kilichonenepa ni cha nini? Ni cha kizungu. Kasoro tu yule nzi mkubwa wa choni yule, sijawahi kusikia akiitwa kwamba ni wa nini, huyo ni wa Kiafrika. Unajua wengine wamekuwa na mawazo ya ajabu kudhani ya kwamba wazungu wao ni bora kuliko wa Afrika. Sikiliza rafiki nikwambie, mzungu hana tofauti na Mwafrika yoyote. Alivyoumbwa mzungu ndivyo ulivyoumbwa na wewe. Huna haja ya kuhangaika eti uwe mzungu. Mahali pengine haka kabinti tunakafahamu kalikuwa tu ni kasambaa fulani hivi, lakini kamerudi huko eti kamekaa na wazungu, akija anajifanya hajui kuongea Kiswahili vizuri. Sasa mtakula mayai. Yaani hata kutamka mayai anaona kwamba sasa jamani mtakula tangawizi. Jamani mbona hamli mayai? Na tunajua tu kalikuwa ni kasambaa fulani hivi. You know, Sikia, mzungu si bora kuliko wewe. Bwana asifiwe. Alivyoumbwa mzungu ndivyo ulivyoumbwa. Ngoja nikwambie mama ulioko hapa, mwanamke wa kizungu hana tofauti yoyote na wewe. Na wewe sikiliza baba ulioko hapa, mwanaume wa kizungu hana tofauti yoyote na wewe. Kila kitu ni sawa. Bwana asifiwe. Lakini tunahangaika, wengine hata kutembea na sasa, jamani nataka nitembee kizungu. Kila kitu kizuri cha kizungu. Hata hivyo si walichukua tu vitu vyetu wakapeleka kwao. Lakini tukiwaona hivi, yani kuna Waafrika akiona mzungu anajigonga kweli. Yani akiona mzungu hivi. Sikiliza dada wewe, naongea na wewe hapo, wewe. Wewe hapo. Yani huna tofauti na msichana yoyote wa kizungu, uko sawa tu. Lakini unahangaika, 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 unahangaika. Jamani mimi nataka nitembee kizungu. Kwa nini usitembee kipare? Sikiliza. Na hivyo sasa wachambuzi wanasema ya kwamba huyu Yesu alipomtaja mwanamke huyu kama mbwa, wanasema ya kwamba alikuwa hamaanishi kambwa kale ambako kanakula takataka kwenye majalala kama yule mbwa wako. Maana kuna wengine mko hapa mnatesa wanyama, mmesema ya kwamba ni mbwa wako lakini amejaa kupe.
Imejaa chawa mbwa kila saa ni kujikuna. Humpatii chakula. Kwa hiyo anasema Yesu alikuwa hamaanishi huyo. Eti Yesu alikuwa anamaanisha lile jibwa kubwa ambalo limefundishwa, ambalo linaweza likatumwa hata sokoni. Lakini sikiliza nikwambie wapendwa, mbwa ni mbwa tu, hata kama awe mkubwa kiasi gani. Na ukitaka ujue ya kwamba mbwa ni mbwa tu, nenda leo ukamwambie mke wako, mke wangu unafanana na jibwa la kizungu, uone kama patatosha. Si la kizungu hilo, eh? Nenda ukamwambie hivyo uone. Ukipigwa mimi sipo. Yeah. Kwa hiyo sikiliza wapendwa, mbwa ni mbwa. Ni kama vile nguruwe alivyo nguruwe. Yaani nguruwe hata umbatize majina yote, nguruwe ni nini? Ni nguruwe. Wengine wanamuita kitimoto, si ndio? Wengine wanamuita nani? Noah. Wengine wanamuita mkuu wa meza. Wengine sijui wanamuita mbuzi nani hapo. Utasema mimi sijasema. Sikiliza, nguruwe ni nguruwe. Hata kama umpambe kwa majina, neno la Mungu Torati 11 inasema msiguse mzoga wake. Msiguse mzoga wake. Kwa hiyo hata umpambe kwa majina yote, nguruwe ni nguruwe. Pamoja na hayo sasa sikiliza wapendwa, mwanamke huyu, ndio mwanamke huyu. Kwa nini nampenda mwanamke huyu? Nampenda mwanamke huyu kwa sababu ya kutokata tamaa. Na unajua pamoja na vikwazo vyote, hatimaye anakuja kwa Yesu. Anakuja kwa Yesu. Hakati tamaa. Unajua katika maisha haya tulio nayo, kuna watu wengi ambao hawafanikiwi kwa sababu wanakata tamaa haraka mno. Kuna watu ambao hawafanikiwi kwa sababu hawajajifunza uvumilivu, wanakatishwa tamaa mno. Kama ni kabiashara anajaribu, akishindwa mara moja, anasema, kama mimi hiyo sifanyi tena. Akijaribu tu kidogo. Nyie mliooa na kuolewa, ngoja niwaulize wanaume mlioko hapa. Kwani huyo mke wako ulipomchumbia alikubali siku moja? Yaani kama ulipomwambia tu sasa dada fulani nataka nikuwa, akasema, ndio hata mimi. Huyo. Wanawake wote kwa kawaida huwa wanaringaringa kidogo. Ni kana kwamba hataki. Jamani sasa mimi kwanza dada yangu mkubwa hajaolewa. Sasa inakuhusu nini? Halafu eti unakata tamaa haraka wewe kijana wewe hapo wewe. Yeah. Ndivyo walivyo wasichana, wataringaringa kidogo. Na anaporingaringa vile ni ili aone kama kweli wewe uko serious. Alafu eti tu kidogo, bwana anaringa. Shauri yako, ataenda na wengine. Kwa hiyo mwanamke huyu hakati tamaa. Wapendwa, wanaofanikiwa katika maisha ni watu ambao wamejifunza kukomaa. Bwana asifiwe. Wamejifunza kukomaa. Wamejifunza kuvumilia. Anashindwa leo lakini kesho anajaribu. Wale ambao mmesoma mambo ya mwanga, mnadhania huyu bwana aliyegundua huu mwanga huu, mnamfahamu anaitwa nani? Huyu aliyegundua huu mwanga huu. Kuna anayemfahamu anaitwa nani? Huyu anaitwa Fluorescent. Alifanya majaribio 99, la 100 ndio akapata huu mwanga mzuri ambao haufai hata kuangalia. Majaribio 99. Akajaribu la kwanza likashindikana, la pili mpaka 99. Baadhi ya watu wakamjia wakamwambia, hivi fluorescent zimo kweli wewe? Kile unachojaribu kinashindwa lakini bado unaendelea. Yeye akawaambia, sikilizeni, mimi sijashindwa. Nimegundua njia 99 zisizofanya kazi. Sikiliza, hufanikiwi kwa sababu unakata tamaa mno. Kabiashara tu kidogo umejaribu kameshindwa. Wapendwa, sikiliza, waliofanikiwa au watu wanaofanikiwa ni wale ambao ni wavumilivu. Umepika chapati leo hazijanunuliwa, usikate tamaa. Ziingize ndani hizo, kula, kesho anza tena, weka pale nje. Umepika kitumbua leo hakijakinunuliwa, usikate tamaa. Hizo vitumbua kunywa chai na halafu peleka vingine pale nje. Baada ya siku kadhaa hivi watu watajifunza kwamba mbona ninapopita kwenye ile nyumba ya fulani kuna kindoo pale nje, kina nini kile? Hatimaye unashangaa huyu amekuja kununua. Na sasa uwe mtu ambaye uko wa viwango, akijaribu chapati yako umroge. Yaani akionja tu chapati yako, akionja tu hicho kitumbua chako, lisiwe lichapati lile ambalo ukilivunja linavunjika po kama meza ya Bwana.
Yaani akionja tu hiyo chapati. Kwa hiyo sikiliza, mwanamke huyu nampenda, ambaye hakati tamaa, hakati tamaa, hakati tamaa. Wewe msichana, sikiliza, umejaribu tu kidogo, alafu eti unakata tamaa. Wavulana wengine wakati mwingine wanaangalia ya kwamba uko serious. Usikate tamaa, usikate tamaa. Kwa hiyo mwanamke huyu hakati tamaa na hatimaye anaenda kwa Yesu, anaenda kwa Yesu, anaenda kwa Yesu, anaenda kwa Yesu. Ameitwa ni mbwa, lakini hakati tamaa. Kumbuka mtoto ni mgonjwa nyumbani. Anapoenda Yesu anamuita ni mbwa, anamwambia sikiliza Bwana, ni sawa. Na kwa kweli katika utamaduni wa kimataifa katika Biblia, hasa siku za Agano, yeyote asiyekuwa Myahudi alikuwa anafananishwa na nini? Na mbwa. Na ndio maana Yesu anapomtaja mwanamke huyu ya kwamba yeye ni mbwa na haifai kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, mwanamke huyu anasema ni kweli Bwana, hata hivyo mimi kweli ni mbwa, maana sio Myahudi, mimi ni Myunani. Lakini Bwana, si hata mbwa nao wanahitaji kula makombo yanayodondoka chini ya meza za Bwana wao. Yesu alipoona jambo hili akashangaa kabisa. Akasema, mama, sijawahi kuona imani ya namna hii. Najua ingekuwa ni mtu akiteto hapo. Hey, ameambiwa ya kwamba ni mbwa. Hey, sema kisigino sijala nikakunyima. Mimi hapa. Mimi. Aniambie mimi ni mbwa, mimi. Kwanza unanionaje? Lakini mwanamke huyu nampenda. Pamoja na yote, sikiliza watu wa Mungu. Jioni ya leo nataka kulisema ni hili. Watu wanaofanikiwa si katika mambo ya maisha tu ya kawaida, hata katika mambo ya kiroho, ni wale ambao wanakomaa. Wakati mwingine mazingira ya kuamka kusoma neno la Mungu hayaruhusu. Wakati mwingine afya hairuhusu. Wakati mwingine kuna vikwazo hivi na vile, lakini wanakomaa na leo wamekuwa ni marafiki wa Yesu, maana walivumilia, walivumilia. Ndiyo, sikiliza, ni lazima tuelewe ya kwamba Yesu alimuongoza mwanamke huyu kupitia mchakato huu wenye kudhalilisha, lakini kwa kusudi tu aone ya kwamba je, mwanamke alikuwa sincere, mwanamke alikuwa serious katika maombi yake. Je, uko serious kiasi gani kwenye maombi? Kuna wengine wana maombi hayako serious, hawako makini kwenye maombi. Kwa hiyo Yesu akaona ampitishe katika mchakato huu, ni kana kwamba anamkatisha tamaa, lakini nia ya Yesu ilikuwa tu ni kutaka kuona ya kwamba je, huyu mwanamke kwani Ibrahimu aliitwaje rafiki wa Mungu? Ibrahimu alijaribiwa. Yeye alijaribiwa kwa kuomba amtoe mtoto wake, mwana wake wa pekee. Ingekuwa ni mtu mwingine ambaye hajui kuvumilia, yani nitoe mtoto huyu ambaye tena nimempata katika miaka ya uzee. Si unajua ya kwamba Ibrahimu alimpata mtoto huyu akiwa na miaka mingapi? Amezeeka. Na mke wake akiwa kila kitu cha wanawake kimekoma. Lakini eti huyu Mungu anamjaribu ya kwamba sasa mtoe sadaka. Yakobo yeye alishindana na malaika, akapigana mieleka usiku kucha kabla hajabadilisha jina lake kulingana na Mwanzo sura ya 28. Yoshua habari gani yeye? Yeye Yoshua alipaswa kupata ushindi, amini, alipaswa kushinda mji wa mwenye maboma marefu, mji wa Yeriko. Haukuwa rahisi, lakini akavumilia na kukaza mwendo. Imani na jitihada. Wapendwa, imani na jitihada ni ya muhimu mno katika mafanikio ya kiroho na hata katika mafanikio ya kawaida. Habari gani juu ya Daudi? Daudi yeye akapigana na Goliath akamshinda. Haikuwa kazi rahisi. Yesu mwenyewe hakukata tamaa pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wako na kwa ajili yangu, hakukata tamaa. Ndio maana Petro akaandika katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na fungu la 7 kwamba Mungu hujaribu imani yetu kukuza ndani yetu imani yenye thamani kubwa kuliko dhahabu. Na anasema maneno haya, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuliko dhahabu ipitayo yote. Narudia tena, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana, amini, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Wakati mwingine ili uweze kufanikiwa lazima upitie misukosuko. Na katika maisha ya imani, kwa hali yetu wanadamu, tunapokuwa mara nyingi kwenye starehe kila wakati unakuta imani yetu inakuwa hafifu. Lakini tunapopitia vikwazo kadhaa ndivyo ambavyo tunakuwa katika imani. Mwanamke huyu akashinda vikwazo. Jambo la pili, la tatu juu ya huyu mwanamke, uponyaji wa mtoto wa mwanamke huyu. Katika ufafanuzi wake juu ya kifungu hiki, mtu mmoja anaitwa Mathayo Henry, yeye alisema hivi, ngoja ninukuu kidogo. Alisema alionyesha wepesi wa kiroho na ujinga, akigundua ya kwamba kile kinachoonekana kuwa kinyume na sisi kinaweza kutumika kwa faida yetu. Ujinga ni mojawapo ya maneno mazuri ya kuelezea ambayo hatutumii mara nyingi katika mazungumzo yetu. Inatoka kwa mzizi wa maneno, kwa mzizi wa neno la busara, kama katika hekima ya mwenye busara au mwalimu. Mwanamke alimtafuta Yesu, yule aliye na nguvu na mamlaka ya kukidhi mahitaji yake. Mwisho wa kunukuu. Ya kwamba japokuwa anaonekana kana kwamba ni mjinga machoni pa Yesu, lakini mwanamke huyu alitafuta kwa bidii kukidhiwa mahitaji yake na Yesu. Mwanamke, na hatimaye baada ya Yesu kuona hivyo kwa ajili ya muda, Yesu akamwambia mwanamke, imani yako ni kubwa mno, haijawahi kuonekana hivi. Ndivyo Yesu anavyosema na kwako jioni ya leo. Ni kitu gani ambacho kimekukatisha tamaa mno? Watu wengine eti anakatishwa tamaa na mwanadamu mwenzake halafu analiacha kanisa. Anakatishwa tamaa na mwanadamu mwenzake anamchukia Mungu. Sikiliza, nakutia moyo usikate tamaa. Wakati fulani maombi yatakuwa kana kwamba hayatajibiwa. Lakini Yesu anataka angalie ya kwamba je, moyo wako umevutwa kwake? Je, uko serious na hicho unachokiomba? Kwa hiyo hata inapoonekana kana kwamba ni usiku wa manane katika hilo unaloliomba, sikiliza, vumilia, endelea katika magoti, ipo saa Yesu atajibu maombi yako. Ndoa yako inayumba, usikate tamaa. Mlete huyo mume, mlete huyo mke kwa Yesu. Maisha yako ya ujana hayako vizuri, usikate tamaa. Dumu katika maombi. Washiriki hawako vizuri, ninyi wachungaji mlioko hapa ni malumbano, usikate tamaa, endelea kuomba, maana Yesu anapenda watu wanaomuomba. Si kana kwamba hajui una shida, lakini analotaka ni kuona ya kwamba je, uko makini katika hilo. Napomalizia, sikiliza jambo la tatu na ambalo linaweza kuwa ndio sababu kuu ya uponyaji wake, ni ushupavu wake. Pamoja na hali yake mbaya, mwanamke huyu anasonga mbele, hakati tamaa. Alipogongwa na mazingira na kukosolewa, yeye aliendelea kuinuka katika imani. Wakati wengine wanamwambia aache kwenda kwa Yesu, yeye anaendelea kupaza sauti yake kuhitaji msaada wake Yesu. Na hatimaye Biblia inaonyesha mtoto wake anaponywa. Yesu anahitaji akuponye jioni ya leo, lakini anahitaji aone ya kwamba imani yako iko thabiti kiasi gani. Yesu anataka aponye biashara yako jioni ya leo, lakini anataka aone maombi yako ni ya dhati kiasi gani. Yesu anataka ashiriki nawe katika taabu unayoipitia, lakini anataka aone ya kwamba je, imani yako kwake iko thabiti kiasi gani. Ni jambo gani ambalo limekukatisha tamaa? Wapendwa, hivi karibuni mengi yatajitokeza ya kukatisha tamaa katika mwendo wa imani. Na wengi ambao si wavumilivu katika mwendo wa imani watakata tamaa na kurudi nyuma. Naomba nikutie moyo, yanayokuja mbele ndiyo ni magumu katika ulimwengu na katika historia ya Kristo. Kile ambacho kiko mbele kwa ajili ya watu wa Mungu ni kigumu. Nami nakutia moyo ya kwamba endelea kumshikilia Yesu. Inawezekana wakati mwingine ukachapwa viboko kwa ajili ya imani yako. Inawezekana wakati mwingine ukadharauliwa. Inawezekana wakati mwingine hata ukakosa mchumba kwa ajili ya imani yako.
Inawezekana wakati mwingine ukafukuzwa kazi kwa ajili ya imani yako kwa sababu ya Sabato. Inawezekana ukafanyiwa chochote kile na kutia moyo kama mwanamke Msirofoinike. Kaza macho yako kwa Yesu. Maana sikiliza, ijapokawia ingojee, ameahidi. Ijapokawia ingojee, atatenda. Lakini ni lazima imani yako iweze kukomazwa kwake. Jioni ya leo ombi langu ni hili. Katika dhiki yako, katika shida yako, katika lile ambalo linakukatisha tamaa, inawezekana hata sasa unapolifikiria umekata tamaa, habari njema, Yesu hivi karibuni atakutendea. Yesu hivi karibuni atakutendea. Ndiyo, wewe dada, unadhani ya kwamba sasa umri wako umeenda sana. Wewe nikupatie habari njema. Kabla haijafika 2050. Bwana asifiwe. Yaani kabla haijafika 2050 utatualika tuje tucheze machi yako ya kwamba umepata. Usikate tamaa. Lakini hata hivyo, hata kama usipopata mume, mfanye Yesu awe mume wako. Wewe mgane ulioko hapa mzee, usikate tamaa. Wewe mama mjane, umelia mto umeloana machozi, naomba nikutie moyo, muangalie Yesu, mshikilie, ahadi zake ni za kweli. Mungu na atubariki. Tusimame tuombe. Inawezekana jioni ya leo tunapoenda kuomba, kuna mmoja anasema amekata tamaa, hata amefikiria kuliacha kanisa. Mahali fulani umekata tamaa, hata mwendo wako wa imani umekuwa wa mashaka. Jioni ya leo unataka katika ombi hili Mungu akurejeshee nguvu yako ya Ukristo wa maisha uliokuwa nayo ya kiroho.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.